Ukisoma Biblia, vita moja tu ndio Baba Ibrahim alifanya, kwenda kukomboa Lutu. Baada ya hapo huoni Ibrahim alipiga vita na nchi yoyote, maana yake aliweza kumiliki malango ya adui zao. Leo hii Israeli imemiliki malango ya adui zao, na leo hii adui zao wengi wanafanya mikataba ya amani pamoja nao. So Yesu anakaribia kurudi. Ngapi mnanisikia? Hii chanjo ya corona ni mbinu ya Ibilisi, akijua muda wake ni mfupi. Nasikia dada, anataka atangulie, maana anatakiwa afanye hiyo kazi baada ya sisi kunyakuliwa. Nataka kurudi kwenye siri ya 1818, ya 1918, 2018, alafu 555, alafu 7 mwishoni, 45, 2045, 2027 Amerika itapata kilio hakijawahi kupata. Miji yao mikubwa itakuwa inalipuka moto, pamoja na nchi nyingi zitakuwa zinaona zinalipuka moto kama volkano. Alafu kutakuwa kuna tetemeko hazijawahi kutokea, lakini wakati huo kutakuwa na uchungu mkuu sana kwa wale wenye ujauzito. Haya ni mafumbo sasa. Na waliotasa watashangilia kwa kuwa wao ni tasa wajazaa, na walio na watoto wataomboleza na kusaga meno na kulia sana. Lakini wakati huo huo inapoingia 28, kuna jambo linaweza kutokea kuendelea mpaka 33. Tutatafutana. Kwa hivyo kuja kwake Kristo hauko mbali sana. Lango ni kitu cha muhimu. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Kwa hivyo lazima uhakikishe unafuata maagizo ambayo Bwana Yesu anakupa, na maagizo yake sio mazito. Kwa sababu hiyo mbegu ya Mungu imebaki ndani yako, huwezi kutenda uovu na huwezi kuwa yule muovu. Na kwa kuwa wewe ni wa kwake, atakulinda kwa kuwa amesema hatakuacha wala hatakupungukia kabisa. Sasa Bwana Yesu asifiwe. Sasa jamani, mwangalie na kujiandaa kama biharusi, kama bikira wa Yesu. Usiwe miongoni mwa wapumbavu. Siwe mpumbavu, siwe mpumbavu, siwe mpumbavu. Wewe unanitazama, utabaki nje. 2009 Februari tarehe 28, Bwana Yesu aliwekea walio wa kwake alama ya msalaba kwenye kichwa. Sasa wale ambao walikuwa hawajazaliwa nao waliwekewa alama na mama zao na baba zao walio ambao wameokoka. Kwa kuzaliwa hii alama ikawekwa. Ndio maana hata Waisraeli ambao hawakuzaliwa Misri waliingia Kanaani, lakini waliotoka Misri hawakuingia Kanaani. Lakini sisi tunaingia wote. Haleluya. 2009 tarehe 28 Februari, Bwana Yesu aliwekea watu wake alama hapa kwa msalaba, wawe wa kwake. Kwa sita sita itaweza kuingia kwao. Chanjo hii mtaitoroka kwa mbinu yoyote. Watakatifu wataitoroka alama ya Ibilisi kwa mbinu yoyote ile. Bwana atahakikisha alama hiyo haikupati. Kondoo zangu wasikie sauti yangu, nami najua sauti zao. Ninalo kundi jingine ambalo natakiwa nilikusanya.
Sasa kundi lile ambalo liliwacha kwa ajili ya kutukusanya sisi, neema inawaendea na malaika wataanza kuwakusanya pande zote za dunia kuwapeleka Israeli. Naongea kuhusu Wayahudi sasa. Neema ya mataifa ambayo sisi tulikuwa mataifa tukachomekwa kuwa uzao wa Ibrahim, kwa sasa sisi ni wa Kristo Yesu. Neema yetu inaenda inapungua sana. Naweza kuita mikutano mikubwa na watu wasiookoke, lakini wakaja. Kwa hivyo sasa ni saa ya kujiandaa. Nimekusikia, asante. Huo ni Ufunuo 22 mstari wa 11. Kwa nini haya pia naandika? Unaona na nini? Muda ni mfupi sana, naye yaona yanatisha kidogo. Okay, wote tuende Ufunuo 22. Naongea na wewe unayetazama, muda ni mfupi, hakuna muda wa kuchezea. Kaniambia usiatie muhuri maneno ya unabii wa kitabu hiki, kwa maana wakati huo umekaribia. Mwenye kudhulumu na azidi kudhulumu. Ufunuo wa Yohana 22. Mwenye kudhulumu na azidi kudhulumu, na mwenye uchafu na azidi kuwa mchafu, na mwenye haki na azidi kufanya haki, na mtakatifu na azidi kutakaswa.